Tunasema kazi za kichawi na uganga wa kichawi. Kazi za kichawi na uganga wa kichawi. Uganga wa kichawi kwa lugha ya Kiingereza wanaita witch doctor. Lakini hapa mimi nimeweka witchcraft kwa sababu gani? Uganga wa kichawi unaingia kwenye witchcraft. Mtu ambaye ni witchcraft ni wale ambao ni watengeneza matukio. Utasikia labda mtu anasafiri, ghafla kumetokea tu ajali, mtu amekufa. Au mtu ghafla amekaa anapata shambulio la moyo, ameenda. Hizo ni witchcraft. Lakini hiyo huwa inafanywa kwa uganga wa kichawi. Haleluya. Kwenye kila hatua unayopiga alafu haiendi, kuwa na uhakika kuna nguvu nyuma yake ndiyo inayokuzuia. Kwa hiyo cha kufanya wewe unatakiwa ujue jinsi ya kuondoa ile nguvu inayokuzuia usifanikiwe. Haleluya. Sasa kuondoa hii nguvu lazima ujue hiyo nguvu inakaa wapi. Hawa wachawi ambao leo hii wanakushambulia kwa magonjwa, kwa mateso, kwa shida, lazima ujue jinsi ya kuwashambulia. Kwa mfano usiku wa kuamkia jana, nafikiri nakumbuka wiki zote hizi tunafanya maombi ya kushambulia wachawi. Usiku wa kuamkia jana ndio Nimelala usiku kabisa, nikafunuliwa kijana mmoja ambaye ametufanyia uchawi, sasa ameshindwa. Kwa baada ya hapo sasa anataka atutengenezee chuki. Atengeneze chuki. Na usiku huo huo nikasikia sauti inaniambia hivi kwamba nakufunulia mtu mwingine ambaye muda huu wameenda kwenye vilinge vya wachawi, wameenda kufanya kafara ili katika nyinyi watatu mmoja aondoke. Hadisi kwenye Amosi anasema hivi, hakuna jambo lolote ambalo litakupata wewe mtu wa Mungu usiambiwe. Kwa hiyo Mungu tayari akawa ametuambia kwamba ni hivi, mmeshaendewa kuchinjiwa mbuzi huko, mmeshaendewa huko, mtu ameenda kutoa kafara ya kifo. Katika nyinyi watatu mmoja aondoke, mmoja alete afe. Usiku naambiwa huyu mke wako hapa, namuonyesha, atakwambia ni nani. Akanitajia jina, akamwambia okay basi wewe kaa kimya na hilo jina, sisi tuingie kazini. Kama mdhamiria hao wafe, sisi haya mambo tunayarudisha, lakini haturudishi kwa watoto wake kwa sababu watoto wake hawana hatia. Haturudishi kwa mume wake wala ni mama, maana mume wake hana hatia. Sisi tunamgonga yeye. Kama yeye amedhamiria mmoja wetu sisi afe, sisi hatushughuliki na watoto wake, maana hawana hatia, wala ndugu zake hawana hatia, wala mume wake hana hatia. Sisi tunashughulika na yeye. Lakini pia kuna huyo mzee. Kuna huyo mzee. Nikamuuliza huyo mzee umeona ikoje kuna mtu yukoje? Akanieleza. Shamjua. Alafu jamani, hawa watu tuangalia. Huwezi amini. Wameenda kutoa kafara mtu aondoke. Wameenda kufanya uganga wa kichawi mtu aondoke. Haleluya. Lakini ambacho nawaambia, nyie tu mwe tu macho. Mwe tu macho, mtaona watu mmoja baada ya mwingine fanyaje? Akirefu mmoja baada ya mwingine. Ndio maana Musa akasema hivi, msimwache mwanamke mchawi fanyaje? Akaishi. Wale jamaa washakufuru wale. Wale jamaa Mungu anamjua kabisa, Mungu ni huyu hapa, wanamjua kabisa huyu ndio Mungu, wanajua. Na kabisa wameamua Mungu ni huyu, hatumtaki, tunatembea hivi. Wameshajua kabisa. Sasa anaongea Musa, hawa msiwaache. Bwana asifiwe sana. Amesema Yesu kwamba mpende adui yako, si ndio? Lakini kwenye ile Luka anasema kwamba adui asiyetaka kutawaliwa na mimi mleteni mbele yangu mumchinje. Ni Luka. Kwamba adui ambaye wewe unatakiwa umpende ni yule ambaye amemshika Yesu, anakupinga lakini yuko kwa nani? Kwa Mungu. Lakini adui yule ambaye ameshamkana Yesu, kaisha mkufuru Yesu, huyo anatakiwa afanyiwe maombi maalumu ili huo uchawi uweze kukoma. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia hawa watu wameenda wapi? Kutafuta nguvu. Maana yake ni hivi, uchawi wowote kuna mahali unakaa. Msikize vizuri hapo. Uchawi wowote kuna mahali unakaa. Ndio maana huyu mtu anatoka mkoa wa Arusha anaenda kwenye mkoa wake au mahali fulani ambapo anajua uchawi Upo, anauchukua alafu anauleta. Zamani miaka ya nyuma nilikuwa nasikia mkoa wa Kilimanjaro, wale Kilimanjaro walikuwa ni watu wazuri sana kwenye mambo ya dini Katoliki. Walikuwa wazuri sana, hawajui uchawi. Walipoanza kwenda kwenye mikoa mingine, wakaenda wakachukua huko, wakamishia wapi? Kwao. Haleluya. Kuna baadhi ya maeneo kule, nafikiri wale ambao mko kule mnaelewa. Kuna maeneo fulani ukiingia huko mambo ni hatari. Kwa hiyo hizi nguvu kuna mahali zinafanyaje? Zinakaa. Wewe ambaye sasa umekuja mahali hapa, unataka kushughulikia uchawi, usimshughulikie yule mtu, shughulikia pale ambapo upo. Ukipiga pale umewamaliza wote. Narudia tena, kuwashughulikia wachawi. Utamshughulikia mtu sasa hivi hapa, itaisha. Kesho atarudi tena. Anaweza hata akahama hata ni mtaa. Baada ya miaka 5 arudi tena. Sasa wewe usimshughulikie yeye, shughulikia pale ambapo fanyaje? Pale ambapo anatoa. Ndio anasema hivi, maombi haya ambayo tunafanya, tunampiga farasi na mpanda farasi. Kama ameenda kwenye hicho kilinge, tunapiga hicho kilinge pamoja na yeye mwenyewe wote. Yaani kama Israeli vile. Wewe umepiga bomu 1500, sisi tunakupiga bomu 20,000. Yaani kwamba hauamki. Wewe umeondoa wawili, sisi tunaondoa 100. Ili nini? Huyu mtu asiamke tena. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie katika maandiko sasa. Unapotaka kushughulikia uchawi, leo ndio hichi ambacho nataka nifundishe sasa kwenye hili somo, hatua za kuvunja madhabahu ya kuzimu. Uchawi una madhabahu zake. Sawa sawa eh? Bwana asifiwe sana. Uchawi una madhabahu yake. Ukitaka ukomeshe uchawi kwenye familia yako, mtaani kwako, shughulikia zile madhabahu zao. Shughulikia ile madhabahu ambayo ndio inaachilia hiyo nguvu. Sasa madhabahu ni nini? Hebu naomba unisomee hapo kitabu kile cha Mwanzo 8 mstari wa 20. Au unaenda kwenye Mwanzo 12:7. Mwanzo 8:20 anasema kwamba Nuhu akachukua wanyama walio safi na ndege walio safi akawatoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Juu ya madhabahu. Soma Mwanzo 12, hapo ni Abrahamu. 12 mstari wa 7. Bwana akamtokea Abrahamu akiwa katika ile nchi ya Kanaani ambayo ndio Israeli ya leo, akamwambia hivi, nimekupa hii nchi. Alafu Abrahamu akajenga hapo madhabahu. Kwa hiyo tukisema madhabahu, maana yake ni eneo ambalo Mungu huwa analitumia kuleta nguvu zake. Madhabahu ni eneo. Ukisoma tena kwenye Kumbukumbu ya Torati 14:22, Musa anaambiwa na Mungu awaambie watu kwamba usiache kutoa zaka ya sehemu ya 10 katika maeneo yako yote mwaka hadi mwaka, mahali atakapochagua Bwana upakalishe jina lake. Kwa hiyo Musa anaambiwa hivi kwamba waambie hawa watu wasiache kutoa zaka ya sehemu ya 10 katika maengeo, mapato yao yote, mahali ambapo Bwana atakuchagua akalishe jina. Kwa hiyo ukisikia madhabahu ni eneo. Sasa kuna wakati mwingine mtu anaweza kuchanganya kwamba madhabahu na kanisa. Kwa mfano kwenye Luka, soma Luka 11:51. Hebu soma mara moja.
Tangu damu ya Habili
Tangu damu ya Habili hata damu ya Zakaria,
hata damu ya Zakaria iliyouawa kati ya madhabahu na hekalu. Naam, nawaambieni.
hapo hapo anasema tangu damu ya Habili na Zakaria waliuawa hawa watu kati ya madhabahu na hekalu. Kwa hiyo kuna hekalu, hekalu ni jengo hili. Hii ndio hekalu hili. Alafu madhabahu ni hapa, ni ile eneo, ni ardhi. Hapa ndio eneo. Kwa hiyo hawa waliuawa kati ya madhabahu na hekalu. Kwa hiyo tukisema madhabahu kwa lugha rahisi sana ya Kibiblia ni mahali ambapo Bwana amepachagua aweke nini? Jina lake. Kwa lugha rahisi sana ya kiroho, madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa roho na mwili vinakutana.
Narudia tena, unisikie vizuri. Madhabahu kwa tafsiri ya kiroho maana yake ni ulimwengu wa roho na mwili vinapokutana. Yaani mahali ambapo Mungu huwa anashukia duniani. Mungu akiamua sasa hivi anatuma malaika wake ulimwenguni. Hawa malaika kuna mahali huwa wanashukiaga. Hilo eneo ambalo huwa wanashuka, hapo ndipo panaitwa nini? Madhabahu. Mahali ambapo nguvu za Mungu huwa zinashukiaga panaitwa nini? Madhabahu. Mahali ambako pia shetani huwa anashukiaga pia panaitwa nini? Madhabahu. Haleluya. Mahali ambapo majini, mapepo, vinyamkera, ibilisi, mahali ambapo ndio wanapita kuja nchini, hilo eneo ambalo huwa wanatua madhabahu. Kwa hiyo lile eneo ambalo ulimwengu wa roho unaingia duniani panaitwa nani? Madhabahu. Yakobo alilala mahali kwenye ardhi hii ya Kanaani, akaona malaika wanapanda na kushuka, akasema mahali hapa ni patakatifu, akajenga hapo madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo tukisema madhabahu ni eneo ambalo sasa ulimwengu wa roho unafanya kazi katika mwili. Kwa hiyo mapepo yakitaka kuja hapa, ndio mtu lazima aende kwenye hilo eneo. Ndio pale mtu akitaka amalize maisha yako, kuna mahali ataenda. Huko mahali ndio kuna nguvu ya kuzimu ambayo inakuja duniani. Kwa hiyo anakwenda mahali pale, anachukua hizo nguvu sasa, anazileta wapi? Duniani. Panaitwa madhabahu ya nini? Ya kuzimu. Mahali ambapo kuzimu inakuja duniani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa madhabahu kunakaa jina. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana anasema kwamba Ufunuo wa Yohana 4 anasema, okay, hebu nisome tu mara moja. Ufunuo wa Yohana 4 mstari wa 2 anasema, na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja aliyeketi na mmoja ameketie juu ya kile kiti, na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yapsi na akiki. Anaelezea hapa, na upinde wa mvua ukazunguka kile kiti, akaonekana mithili ya zumaridi na viti 24. Upata muda utasoma hii yote hii kwamba huyu ni Yohana. Naomba watoto wanyamaze. Huyu ni Yohana anaonyeshwa madhabahu ya mbinguni, ambao kule mbinguni akaona kuna kiti cha enzi, alafu kile kiti aliyekaa pale anaonekana kama kwa mithili ya jiwe la yapsi na akiki, lakini kile kiti pia kimezungukwa na viti 24, alafu kina wazee 24, lakini pia akaona wenye uhai wanne, lakini pia akaona utukufu, akaona utakatifu, akaona na shukrani na heshima. Sasa huu utukufu, shukrani na heshima vikija huku duniani haviji kama vyenyewe, vinakuja kwa uwakilishi. Ndio mahali ambako amechagua akalishe jina lake. Ukisikia jina ni neno ambalo linawakilisha kitu fulani. Kwa mfano, tunaongea hapa, mimi naitwa Steven. Steven ni jina ambalo linawasilisha au linawakilisha nafsi yangu. Huu mwili huu au mwili wako huu unaitwa Adam, mwili wako. Tabia zako zinaitwa utu. Kwa hiyo ni majina ambayo yanawakilisha. Kwa hiyo tuseme hivi kwamba mahali ambako Bwana amechagua apakalishe jina lake, maana yake kuna wawakilishi wake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani nataka ile eneo ulielewe kwamba unapoingia kwenye maombi, unapambana na kuvunja madhabahu, ujue unashughulikia vitu gani. Kwa hiyo huyu ameona kuna kiti cha enzi. Kwa hiyo madhabahuni pa Bwana kuna kiti cha enzi, yaani kuna ufalme wa mbinguni upo hapo. Kwa akina nani sasa? Kuna watumishi wa Mungu. Kuna nani sasa hapo? Kuna watu wa Mungu, kuna washirika wa Mungu. Ukienda hata kwenye uchawi, kuna washirikina wanaoshiriki madhabahu ya kuzimu. Wao sio wachawi, ila wanashiriki wapi? Kwenye madhabahu. Pia madhabahu ya yenyewe pia ina kiti cha enzi. Hebu tusome tena mara moja hapa, kuonyeshe kuzimu kukoje. Ufunuo Yohana 2, nikusomee mstari ule wa 12. Anasema hivi, na malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yule aliye hai na huyo Na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Anasema ninapajua akaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Umeona eh? Narudia tena, sikiliza vizuri. Anasema hivi, napajua akaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Anaendelea hapa, anasema nawe, naruka hapo naenda mstari wa 14, anasema lakini maneno ninenayo machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu. Balaamu huyu alikuwa ni mchawi ambaye anamuuliza Mungu. Yaani Balaamu harogi mpaka amuulize Mungu. Mungu, vipi hawa watu ni walaani? Akiambiwa laani, analaani, na ni mchawi Balaamu huyu. Kwa sema pale kwenye kiti cha enzi ambako kuna mafundisho nani? Mafundisho ya Balaamu. Anasema aliyemfundisha Balaki atie kikwazo mbele ya Israeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Itikia kwa nguvu, Bwana asifiwe. Kama kwa Mungu kuna kiti cha enzi, alafu kuna heshima, kuna utakatifu, kuna utukufu. Kujua mahali ambapo iko madhabahu ya Mungu utayaona haya: utakatifu, heshima, utukufu utaviona. Kujua mahali kuna madhabahu ya shetani, kuna ibada ya sanamu, lakini pia kuna uzinzi. Anasema hapa na mafundisho ya Balaamu. Kwa lugha rahisi, katika mwili, mtaa wote ambao unaona kuna makahaba, wanawake wanaojiuza, ujue hilo eneo pana madhabahu ya kuzimu. Ukiona popote pale ambako kuna makufuru, ujue hilo eneo madhabahu iko. Kwa hiyo unapoomba eneo ambalo unatakiwa ushambulie, lile ambalo anasema hivi kuna mafundisho ya Balaamu, yule azimie. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu nimalizie kidogo hapo. Kuna kitu nataka tukielewe kwenye kushambulia madhabahu. Ufunuo Yohana 17 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema akaja mmoja wa wale malaika saba wenye yale mabakuli saba, akanena nami akisema, njoo huku nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba mkuu aliyeketi juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wazini naye, naye wakao katika nchi wameleweshwa. Maeneo yenye maulevi, ameleweshwa kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hadi jangwani, nikaona mwanamke akiwa ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru. Haleluya. Yaani hii vitu natoa kwenye Biblia. Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wanawafundisha watu kuvunja madhabahu, na ndio maana madhabahu hizi hazivunjikani. Kwa sababu gani? Wanavunja tofauti na nini? Na Biblia inavyoeleza. Biblia imesema hivi, mahali pa kushambulia utaona mahali kuna mnyama, alafu kuna mwanamke ameshika majina ya makufuru. Tafsiri ya mnyama, mahali penye utawala, mnyama ni utawala, mwanamke ni huduma au misaada. Mahali ambapo kuna misaada ambayo haitokani na utakatifu. Mfano sasa hivi tunaongea hapa, kuna watu wanasaidia watu kwa ajili ya ushoga, ili ushoga uendelee. Yaani kanisa linasaidiwa ili wasapoti ushoga. Ndio hapa mwanamke mwenye majina ya makufuru, hapo ndio pa kushambulia. Kwa sababu gani? Pana kiti cha enzi cha nani? Cha shetani. Haleluya. Hebu tuhame sasa, hebu tuhame tuongee kimwili. Haya mambo ya ufunuo haya ni magumu. Hebu tuongee katika mwili. Unapotaka kushambulia madhabahu za kuzimu, jambo la kwanza angalia kuna utawala gani katika eneo. Ukitaka kuvunja madhabahu za kuzimu kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, ndani ya kanisa, angalia ni eneo gani lina haya mambo. Bwana asifiwe sana. Leo hii nimekaa mahali hapa, nataka kushambulia nguvu za uchawi kwa mrombo. Naangalia nini kwa mrombo ili nijue kwa mrombo kuna madhabahu ya kuzimu. Naangalia nini? Maeneo ambayo kuna ukahaba, maeneo ambayo kuna makufuru, majina ya makufuru. Hayo maeneo unajua hapa iko madhabahu ya kuzimu, iko hapa.
Maeneo ambayo kuna maulevi yamejaa pale, watu wanalevywa kwa mvinyo wa uasherati. Wale ambao mmepita huko duniani huko, kuna baadhi ya mabaa ukienda na self service hapo hapo, nafikiri mmepita huko, mkiyaona hayo ujue hilo eneo iko madhabahu ya kuzimu, shambulia pale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Iko madhabahu iliyoshikilia maisha yako. Kama maisha yako hayaendi, kaa ukijua iko madhabahu ambayo imeshikilia hayo maisha. Ipi hii? Ina makufuru. Ndio maana wiki iliyopita nikawaambia hivi kwamba kuna mtu anaweza kaibuka, labda umekosea kidogo tu, kidogo tu, mtu anaibuka anaanza kukukufuru, anajifanya mkubwa sana huyu, anajifanya mzee, ana uzee gani huyu? Katumwa. Yaani nyinyi hamjui tu, nyinyi hamjui tu. Yaani Mungu afungulie mjue. Hawa jamaa kabisa wamejipangana kabisa hivi. Kabisa wamekaa hivi wakapanga ni hivi. Enda pale muingie huyu mama kamshawishi hivi. Enda pale muingie huyu mzee mshawishi hivi. Kabisa ametumwa. Kwa wakiingia huku mtaani wanajua wanafanya nini, wametokea wapi huku. Ndio maana juzi nikamwambia hapa hata ile issue ya ushoga, Papa kuruhusu kwamba hawa watu waruhusiwe wabarikiwe. Ukija kimaandiko, mwenye dhambi habarikiwi. Naelewa vizuri eh? Mwenye dhambi habarikiwi. Sasa angalia nini kimeingia mtaani, usihukumu maana utahukumiwa. Ili watu waendelee naje kupotea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna doctrine, kuna fundisho ambalo limewekwa na hawa watu wa kuzimu kwamba watu wakiona shida wasiseme, yaani watu wasiongee. Kuna watu kwa kuongea hivi hapa ndio mtu anafunguka. Kuna mtu fahamu zake zimefungwa kwa elimu ambayo sio. Kwa hiyo anahitaji aje mtu hapa aongee ili afunguke. Biblia imeweka wazi, mtakapoona chukizo la uharibifu limekaa mahali patakatifu. Ndio pia mahali patakatifu. Ukiona hapo pamekaa chukizo la uharibifu, anasema hivi, kimbilieni milimani. Mlimani ni wapi? Ni makanisa ambayo yana nini? Maombi. Makanisa ya kiroho. Kimbilia huko, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa akitaka kuomba, anaenda wapi? Anaenda mlimani. Wanaambiwa hii msiseme. Juzi nikana nasikiza interview ya mtu mmoja, anafanya mtu interview, lakini na yeye ana mambo yake. Anaambia, lakini yule hakusema hivyo. Ni kweli, ila akasema hivi waruhusiwe. Jamani, si tu dhambi ya ushoga. Hata mwizi, hata tapeli hatakiwi kubarikiwa, anatakiwa aombewe neema na rehema na atubishwe. Yaani hata ni hapa kanisani hapa anakuja labda mtu ana dhambi zake, anakuja hapa, mtumishi hatakiwi kumbariki, hatakiwi. Anatakiwa amwambie hivi, njoo piga goti hapa, tubu dhambi zako. Anaambia sema Yesu, niko mbele zako, natubu. Apewe toba kwanza, alafu anaombewa neema ya kutembea katika maisha mapya. Akiisha kukomaa ndio anafanyaje? Anabarikiwa. Jamani, tafuteni ile ambayo ameongea hapa kwenye Biblia, haipo hata moja, hata moja hakuna. Hakuna hata moja pale kwamba eti mwenye dhambi abarikiwe, haipo hata moja. Funua kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna. Lakini angalia, tunaingia mwaka 2024. 24 ni mwaka unaogawanyika, nuru upande wake, giza upande wake. Kuna watu wako mahali hivi hawajijui, wamedanganywa. Kwa hiyo Mungu anasababisha mtu aongee kauli ambayo wale ambao wamefichwa wajue hapa sio hapa, hapa sipo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kushughulikia madhabahu ndiyo huku. Sasa angalia, madhabahu hii unaishughulikiaje? Nenda kasome, kamwangalia Yakobo. Yakobo alipolala kwenye ile Mwanzo nafikiri ni 35, alivyolala, sawa akaona malaika amepanda na kushuka, akaamka, akachukua nini? Akachukua mafuta na kinywaji, akamwaga pale chini. Maana yake akasimika nini? Madhabahu.
Yesu mwenyewe alipokuja hapa duniani, alipokufa, damu yake ikaenda wapi? Ardhini. Alafu akaambiwa huu ndio mwili, hii ndio damu yangu ya agano inaondoa dhambi, kunyweni. Akawapa kinywaji, yaani akawapa vyakula. Nisikie vizuri. Ukisoma Agano la Kale, manabii wote wa Agano la Kale walishindwa kuvunja madhabahu. Nisikie vizuri. Mnisikie vizuri. Nisikilize hapa. Manabii wote, Elia, Elisha, Musa, wakina Hosea walishindwa kuvunja madhabahu. Mtu pekee ambaye aliweza ni Yesu peke yake. Gideoni alivunja madhabahu, akabisa akachukua sadaka, akatoa vizuri, alafu usiku akaenda akavunja ile madhabahu. Ukweli Gideoni akatawala kwa muda wake. Alivyokufa tu, madhabahu ya Baali ikaamka tena. Na walipoamka tu wakaenda kuua watu 70 wa Gideoni. Elia mwenyewe kaita moto ukashuka, ukavunja ile madhabahu. Elia amekufa tu, miungu Baali imerudi. Maana yake nini? Ile madhabahu ilikuwa haijavunjika. Elisha akafanya hivyo hivyo. Amekuja mtu anaitwa Yehu, mfalme Yehu, akaenda akaua waumini wote wale wa Baali, akaua wote. Yehu amekufa tu, Baali amerudi. Kwa sababu gani? Madhabahu unashughulikia kile ambacho kimesimikwa. Yesu akasema hivi, hii ndio damu yangu, kunyweni, na huu ndio mwili wangu, kuleni. Madhabahu unaishughulikia kwenye vyakula. Haleluya. Mnisikie vizuri, mnisikie vizuri, mnisikie vizuri. Madhabahu inavunjwa kwenye vyakula. Vyakula unavyokula, nyinyi ni mashahidi. Kuna baadhi ya siku, kuna dhehebu moja hapa la watu Waislamu, wakisimika msikiti wanachinja kondoo, alafu mnakula wote hapa, si ndio? Wanafanya hivyo. Zile kondoo wanatakiwa wale wenyewe, sio wewe, sio kale wewe. Ukila wao tayari umeingia kwenye madhabahu yao. Angalia hata watu wale ambao mtaani hapa hapa waliokula zile kondoo zile miaka mitatu au minne iliyopita, leo wako wapi? Wote Waislamu. Kwa sababu gani? Madhabahu natembea nini? Na chakula. Walitakiwa wale wenyewe. Naelewa vizuri eh? Naelewa vizuri. Naelewa vizuri. Ndio maana hivi wakisimika misikiti yao wakatia makondoo, wewe usile, wale wenyewe. Yaani wewe usiwe na hiyo njaa kabisa. Unamkuta Mkristo kabisa, labda ni KKKT au Katoliki, na jumuiya naenda, kondoo anachinjwa, kakurupuka spidi, kaenda kula kondoo. Si uje hapa kwangu nikupe kilo moja ile ya nyama ukale kama ni njaa kweli. Madhabahu inasimikwa na vyakula. Mtaa huko chini hivyo hivyo, kuna msikiti huko chini waliusimika, wakachinja makondoo, watu ndio wakala. Enda angalia mtaa kwa sasa ukoje? Wote wamekana imani, wote. Kwa sababu gani? Wameenda kula vyakula bado ni vya madhabahu nyingine. Mimi sitaki kujua kwamba Uislamu ni mzuri au ni mbaya. Hiyo ni kazi yao wenyewe, kazi yao wenyewe. Mimi naongelea issue nini? Ya vyakula vya nini? Vya madhabahu. Ukivila tu, subiria miaka miwili mbele au mitatu. Unashuka na ile madhabahu. Unaombea mtu hapa haponi. Kwa sababu gani? Amekula. Haleluya. Hata makabila yetu haya, Wazigua, Wachaga, Wandengereko, Wangoni, wana vyakula vyao vya kiasili. Wewe ambacho nataka uangalie vile vyakula vya kiasili vinaungamanaje na madhabahu. Uangalie, ukivila tu ile kitu inakufuatilia, haikuachi. Hii kitu ndio kitu ambayo Elia alishindwa. Elia akaenda akavunja hekalu la Baali. Elia amekufa, Baali karudi. Ameenda Gideoni, na hivyo wakavunja madhabahu hivi. Kafa Gideoni, imerudi. Ona Yesu alipokuja akamwambia huu ndo mkate kuleni. Mpaka leo hii, mpaka kesho Ukristo haufi. Kwa sababu gani? Hawa watu wana sakramenti, wanakula mwili wa Kristo na damu ya Yesu. Haitoki ile. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nimefurahi sasa hivi hapa niliposikia huyu mzee amesema kwamba kweli watu wamechinja huko matambiko, yeye hakula na ndugu zake hakula.
Huyu ni vigumu sana madhabahu za kwao kumfuatilia. Jamani, hebu niongee tu kweli na mnisikie. Matokeo ya hivi vitu, ukishakula, ukilala usiku ndio mtu anaota anafukuzwa na ng'ombe, mbuzi anamfukuza, nyumbu anamfukuza, mbwa anamng'ata. Kwa nini? Amekula vitu. Mwingine anaota ni mwanaume anatembea na mwanamke ambaye si mke wake. Kama ni mwanamke anaota anatembea na mume ambaye sio kwake, wanaitwa spiritual husband, mume wa kiroho na mke wa kiroho. Ukishaikula hivi vyakula hivi, unapatiwa mume wa kiroho na mke wa kiroho, au unapatiwa mkuu wako wa kiroho. Ukiona ng'ombe anakufukuza, ujue wewe upo kwenye maagano ya madhabahu ya kuzimu. Ulilishwa chakula, umeenda mahali ukuta watu wanapati, hujui wanapati kwa makusudi gani, na wewe ukala. Baada ya hapo yule ng'ombe usiku anakufuatilia. Sasa ukiomba, ukaomba, ukamfungulia yule ng'ombe, huyu ng'ombe ni mtu fulani au ni kitu fulani. Haleluya. Watu wengi wanaota wanafukuzwa na ng'ombe na mbuzi na simba na kondoo, mwingine ni mbwa anamng'ata, anamng'ata. Chunguza madhabahu ya kule kwao inafuatilia, au kuna madhabahu fulani ambayo yeye aliingia kwa kujua au hajui, sasa inafuatilia. Huyu mtu afanikiwi. Bwana asifiwe sana. Chunguza watu ambao mtu ambaye akwambia hivi, mtu ambaye labda ana ugomvi labda na mke wake mwingi sana, au mume wake mwingi sana, angalia, muulize hivi, usiku ukilala unaota nini? Ataota. Kama ni mwanamke ataota kuna mwanaume ambaye anamtongoza. Hizi lugha hizi. Kuna mwanaume ambaye anafanya anamapproach. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Isa Mungu ametuokoa huko duniani, tumekuja sasa hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu atutengeneze kwenye hizi lugha. Haleluya. Huyu mtu chunguza, utaona kwenye ndoto kilala kuna mwanaume ambaye anamtokea kama ni mama. Huyo mume anamapproach mara kwa mara, mara kwa mara. Au tena ameshalala naye kwenye ndoto kule. Njoo kwenye mwili. Pale nuka bonge ya ugomvi. Kwa sababu gani? Chakula cha maagano ya nini? Ya rohoni. Kwenye mwili huku ni ugomvi unaamka, kuna waka moto. Kwa nini? Spiritual husband. Kwa mwanaume hivyo hivyo, anakuja mwanamke mrembo sana, anakushawishi sana, na wewe umeenda, njoo kwenye mwili sasa. Maisha yako wewe na mke wako, ugomvi usioisha, haukatiki. Wife wa roho, spiritual wife, spiritual husband. Sasa kushughulikia hapo sasa, ndio maana lazima kushughulikia hapo, lazima ulishe chakula kingine ili kuondoa ile kitu. Yaani usikia, unataka usiku ulale hivi, ulale usiku wote, wewe ndio unafukuza ndoto, unataka ufukuze, usifukuzwe, ufukuze. Maana atakuja tu. Kuna mtu kabisa anakuendea kwa mganga, alafu kule wanachukua nafsi yako, alafu wanailisi chakula. Kuna mtu anataka leo usiku akaota analishwa udongo. Huyo mtu muhesabie miaka hii miwili au miwili, anakufa. Haponi huyo. Sababu anasema nini? Wewe mavumbi na kwenye Ayubu, wewe ni mavumbi utarudi. Ukiota unalishwa udongo, ni mtu ameenda akutoe roho akuue. Kwa hiyo unapewa udongo. Huyu anakumbuka huyu. Unakumbuka? Kuna mama mmoja kwa hiyo kule alikufa. Tena nafikiri ni wewe ndio ni wewe, kwamba akaona analishwa udongo. Anawahi kule hospitali, aende kamwombee, ameshakufa. Too late. Kaota usiku, anawahi aende, kashaenda. Lakini yule mama na yeye kiroho hakuwa vizuri. Maisha haya anachanganya, akiambiwa ishi hivi hataki. Kafa. Mwaka gani? 95. Mwaka 95 alikuwa ni binti kabisa. Binti kabisa. Mwaka 95 kafa. Tumezika. Tukalia, ameenda. Hivyo ameenda. Kala nini? Dongo. Kauawa na madhabahu ya kuzimu. Ndio maana chunga sana kwenye kula kula yako. Mavyakula ya matambiko usile. Tunamkumbuka baba yetu mpendwa Mama yetu mpendwa alikufa miaka 5 iliyopita, kwa hiyo tumkumbuke. Wanafanya hapo na ibada, wanachinja na ng'ombe, wanaweka na bia hapo, na wewe kwa sababu ni mpenzi wa bia unakurupukia zile bia. Subiria utaona. Baada ya hapo njoo kwenye maisha yako sasa. Mambo hayaendi. Kitu ni kidogo tu cha kufanya upate hela. Wewe jasho la kutoka. Kwa sababu gani? Umekula kule. Kuvunja hii madhabahu, cha kwanza zuia kula. Yaani katika mwili uanze kuzuia. Nasikia vizuri eh? Yaani madhabahu haivunjwi kama Elia alivyovunja. Biblia hii tumeandikiwa ili tujifunze hawa watu walikosea wapi. Elia alikosea wapi? Kashusha moto vizuri, kachukua wale manabii 450, kaua wote. Baada ya hapo na ni mke wa Ahabu Yezebeli anaambia nitakuua kama ulivyomuua nani? Hawa manabii. Kakimbia. Akaja Elisha na Yehu, na wenyewe wakashindwa. Wamekufa, bahari amerudi tena. Wamekosea wapi? Wanashughulika na mwili wakati hawa mambo ni ya rohoni. Kwenye mwili chunga kula. Watu waambia wakichinja mbuzi zao msile, msile. Na nisikia vizuri eh? Msile wale wenyewe, nyie msile. Wakichinja kondoo zao wale wenyewe. Maana wao zile kondoo ni za wale wao, si wewe. Wewe Mkristo una njaa gani? Una njaa gani? Yaani usile. Kataza mke wako asiende chukua nyama au wala watoto wasiende. Wale wenyewe. Naelewa vizuri? Kale. Kale. Kale utaona. Nyie mnajua Mrombo hii mwaka 2007 na 10 kulijaa makanisa, si ndio? Leo ikoje? Leo ikoje? Msikiti kila kona, si ndio? Imeanzia wapi? Na ukija kwa nguvu za Mungu, Wakristo tuna nguvu za Mungu, wale hawana miujiza, hawezi hata kumponya mtu, hawezi. Sisi tuna kila kitu, lakini watu wamebadilika. Kwa nini? Wameingizwa kwenye nini? Kwenye agano. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Madhabahu haishughulikiwi baba, kwa damu ya Yesu nimevunja. Alafu maliza waenda kula zile nyama kule. Hujavunja, hapo hamna kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu naomba unisomee Waebrania 13 au Yohana 17 mstari wa 19. Yohana 17 mstari wa 9.
Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe,
Huyu ni Yesu anaongea. Kwa ajili ya watu, Yesu mwenyewe anajiweka wakfu. Hawekwi wakfu na mtu, yeye mwenyewe. Endelea.
ili na hao watakaswe katika kweli,
Ili na hao watakaswe. Sikiliza hapa, watakaswe. Wewe ambaye kila siku unaomba utakaswe, sikiliza hapo. Watakaswe katika
katika kweli. Wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Hapo hapo ishia. Kwa hiyo kumbe tunapozungumza utakaso uko mara mbili. Kuna wa roho na mwili. Utakaso wa kiroho ni wewe ujue ukweli. Mnaelewa jamani? Mnaelewa hichi kitu? Yaani najiweka wakfu mwenyewe ili hawa watu watakaswe kwa ile kweli. Kutakaswa katika mwili ni wewe ujue ukweli. Ujue nini ambacho kinakusumbua, nini ambacho kinakutesa. Huo ndio utakaso. Watakaswe kwa ile kweli. Hiyo kweli ni maji, ni mafuta, ni nini? Kweli. Hebu ujue ukweli kwamba napoenda kufanya hivi, baada ya hapa nini kinatokea? Hebu ujue ule ukweli. Mtu hapimwi anapoanza, anapimwa anapomaliza. Huyu Elia Mtishbi, hatumpimi alipoanza, tunaangalia alipomaliza. Imeishiaje? Elisha kweli amefanya kitu kikubwa sawa, hatuangalia ameanzaje, kamalizaje. Ndio maana huwa nawaambia watu kwamba hata katika masuala ya ndoa kuna watu mtandaoni wanasema kwamba Biblia inaruhusu mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja, si ndio? Wanasema hivyo. Hatuangalii mtu alioa wake wengi, tunaangalia mwisho wake ulikuwaje.
Huyu mwanawake wengi mwisho wake umekuwaje? Tuhesabu. Mwangalia Abrahamu kaishiaje? Yakobo ndio Israeli ya leo, mpaka leo ni vita. Suleimani kaishiaje? Angalia hesabu wale wote wameishia wapi? Alafu njoo angalia wale ambao mwanamke mmoja mmoja wameishiaje? Angalia utaona. Kwa sababu hivi vitu hivi ni vya kiroho, sio vya mwili. Hatuangalii tamaa za mwili, tunaangalia hivi katika roho utakuwaje? Mwangalie Suleimani kaisha vibaya.